Basi asante sana ndugu zangu, poleni sana kwa wote ambao basi mlikumbwa na msiba ule uliotokea, msiba uliohusisha kifo cha Ibrahim Hassan Sinwar. Niseme poleni sana kwa wote ambao mlikutwa na majanga ya aina hiyo. Ibrahim Hassan Yahya Sinwar kwa ni mmoja ya kiongozi ambaye anatafutwa kwa kipindi kirefu na serikali ya Israeli kwa kipindi kirefu sana, na pia vile vile ni kiongozi ambaye amekuwa akiendesha ama kuongoza kikundi cha wanaharakati, kikundi cha Hamas, wabishi wa Gaza ama watetezi wa Gaza. Alikuwa ni kiongozi pia ambaye amekuwa ni mpiganaji haswa, mpiganaji ambaye taarifa zingine zinasema kwamba mpiganaji ambaye hakuwahi kuchoka, mpiganaji ambaye hakuwahi kusimama, mpiganaji ambaye hakuwahi kuacha kupigana, mpiganaji ambaye alikuwa anaipenda sana, anawapenda watu wake, mpiganaji ambaye alikuwa amechoka na manyanyaso, amechoka na ukandamizaji, amechoka na uhuni, amechoka na utapeli ambao umekuwa ukifanywa na serikali ya Israeli kwa kipindi kirefu. Yahya Ibrahim Hassan Sinwar alikuwa ni kiboko pia, na alikuwa ndo mchonga ramani ama mchora ramani basi wa mambo yote ambayo yalikuwa yakifanywa na Hamas, na mwisho wa siku kumnyoosha vibaya Myahudi. Niseme poleni sana ndugu zangu kwa kile ambacho kimetokea huko Mashariki ya Kati. Lakini huyo ni Myahudi ambaye aliapa, Myahudi aliapa ya kwamba atahakikisha, aliapa ya kwamba atahakikisha anawaua, atahakikisha anawaua, anawaua viongozi wote wa Hamas. Myahudi aliapa hivyo. Na kwa sababu vita havina mwenyewe, vita havina macho, vita ni washirika, vita ni uchumi, vita intelijensia. Na intelijensia ya Mossad ni moja intelijensia kubwa sana, moja intelijensia yenye nguvu sana. Nazungumzia Mossad, ni moja ya mashirika yenye nguvu kabisa duniani. Katika mashirika makubwa ya kijasusi, na maanisha International Spying Network kubwa duniani, huwezi kuacha basi kuwataja Mossad. Mossad hawa ndo ambao wamekuwa wakisababisha vifo vya viongozi wengi sana duniani. Wasipokupenda, wasipokuhitaji, muda wowote ule wanaotaka wao wanaweza kukuua. Yaani Mossad wao wakikukataa, wakasema huyu ni wa kumuua, wanakuua muda wowote ule. Hawa ni Mossad. Sasa kifupi tu ni kwamba kama mnakumbuka pia mnakumbuka viongozi wengi sana wa Irani wameuawa, wengi sana wamekufa kifo kibaya sana. Hii ni nguvu ya Mossad. Utakumbuka pia mambo mengi sana, viongozi wale marais wawili, Ibrahim Raisi alikuwa ni Irani, aliuawa. Hii ni nguvu ya Mossad. Utakumbuka pia milipuko ya pagers, milipuko ya printers, milipuko ya radio calls, milipuko ya simu ilivyoua watu kule Lebanon. Hii ni nguvu ya Mossad. Mossad hawa ndo mara nyingi sana wamesababisha mauaji ya makamanda wengi, mauaji ya makamanda wengi sana wameuawa, wengi sana ndani ya Irani, wengi sana nje ya Irani. Hawa ndio Mossad. Mossad hawa wamekuwa wakishirikiana moja kwa moja, moja kwa moja, wamekuwa wakishirikiana pamoja na serikali ya Marekani katika kuendesha mipango yao ya kishetani Mashariki ya Kati. Hawa ni Mossad. Sasa niseme tu poleni sana wote ambao basi mmeumia, wote ambao mmeumia vibaya, wote ambao mmeathirika vibaya kutokana na kifo cha Ismail Haniyeh, na tukawaambia kwamba Wayahudi hawataacha kuwa viongozi wa mashirika na makundi haya ya Kiislamu ama wapiga wanaharakati wa Mashariki ya Kati ambao wamechokwa ama wamechoshwa na siasa kali za Marekani, wamechoshwa na unyanyasaji wa Marekani, wamechoshwa na mauaji ya Marekani, wameamua kusimama kufa kiume. Poleni sana wote ambao basi mliguswa na kifo pia cha Said Hassan Nasrallah. Poleni sana wote. Poleni pia wote ambao mliguswa na kifo cha Ismail Haniyeh.
Poleni sana wote. Lakini nyie mnaamini ya kwamba mpiganaji wa kweli, mnaamini ya kwamba ukifa huku unapigania serikali yako, ukifa huku unapigania haki, ukifa huku unapigania ardhi yako, ukifa huku unapigana manyang'au, manake ni kwamba umekufa shahidi, unakuwa umekufa shahidi. Kufa shahidi maana kwamba moja kwa moja peponi. Ukifa ukiwa unapigana vita vya haki, ukifa ukiwa unapigana vita vya haki, unakuwa umekufa shahidi. Kwa viongozi wote ambao wameuawa na serikali ya Israeli, wote viongozi hawa basi wamekufa wakiwa ni shahidi, wamekufa wakiwa ni shahidi. Lakini vita bado vinaendelea. Kifo cha Hassan Nasrallah sio mwisho wa mapigano, sio mwisho wa mapigano. Kifo cha ndugu yetu pia Ismail Haniyeh sio mwisho wa mapigano. Kifo pia cha ndugu yetu Yahya Sinwar sio mwisho wa mapigano. Kifo pia cha makamanda mbalimbali sio mwisho wa mapigano. Mashariki ya Kati vita vitasimama. Nikimaanisha kwamba Israeli wataendelea kupigana, Hamas wataendelea kupigana, Hezbollah wataendelea kupigana, Wahuthi wataendelea kupigana. Vifo vya viongozi mbalimbali havitakuwa ndio mwisho wa harakati Mashariki ya Kati. Havitasababisha kwamba eti Israeli ataogopwa sana. Hata Israeli auwe wangapi, hata Israeli auwe wangapi, Israeli hawezi kuogopwa hata siku moja, hawezi kuogopwa. Akifa shahidi mmoja, wanaibuka mashahidi wengine 1000. Akifa shahidi wawili, wanaibuka mashahidi wengine 2000. Maana ni kwamba vita vya Mashariki ya Kati ni vita vya jihadi, ni vita vya jihadi, na vita vya jihadi havina mwisho, havina mwisho. Kwa hiyo niseme ndugu zangu, poleni sana kwa kile ambacho kimetokea Mashariki ya Kati, lakini Myahudi pia hataacha kupigana, kwa sababu lengo la makundi haya iwe ni Hezbollah, iwe ni Wahuthi, iwe ni Wahuthi wa Yemen, iwe ni Islamic Jihad, iwe ni makundi yote, the Resistance Army of Iraq yote ambayo yako yanapigana na Israeli, hawataacha kupambana mpaka mwisho, hawataacha kupambana na hawatakaa wachoke kupambana. Hivi ndivyo vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati. Kufa kwa viongozi wakina Ismail Haniyeh, kufa kwa viongozi wakina Nasrallah, kufa kwa viongozi wakina Ibrahim Raisi, kufa kwa viongozi wakina Sinwar, kufa kwa viongozi mbalimbali hakuwezi kwa sababu ya Israeli kuogopwa, hakuwezi kwa sababu wataendelea kumang'anywana, wataendelea kupasuana, wataendelea mpaka mwisho, na Israeli hatachoka, ataendelea pia kuwaua, ataendelea pia kuwamang'anyua mpaka mwisho. Basi mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, asante sana.